Ni kutoka makao makuu cha mpira wa Tanzania TFF, ni kuelekea kusomwa kwa kesi wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Feisal Salum Toto. Leo amekuja kuisikiliza kesi yake baada ya kuandika barua kwa kuomba kuvunja mkataba kwenye klabu hiyo Young African, lakini TFF wakaiamuru kwamba leo ndo siku ambayo rasmi ama siku ambayo inaenda kusomwa kwa kesi hiyo. Kabla ya Feisal kuandika barua kuiandikia Yanga kuomba kuvunjwa mkataba na waajiri wake hao Young African, Yanga baadaye wakaenda kumjibu Feisal Salum kuhusiana na matakwa yale ambayo yeye aliyokuwa ameyaomba. Tangu awali Yanga waliweza kumjibu Feisal kuhusiana na kile ambacho yeye alichokuwa amekiomba. Kwenye barua hiyo ya Yanga, wao walichokiandika kulikuwa na option manne ama chaguo manne. Chaguo la kwanza, Yanga walisema kwamba kama unahitaji rudi, sisi tupo tayari kukupokea, na mwisho wa siku ripoti kwenye klabu ya Young African. Chaguo la pili, kulikuwa na makubaliano, kama utahitaji tukae chini tuzungumze upya, kama kutahitaji na kurekebishwa kwa mkataba, Yanga wao walikubali, na kama kuna maslahi yalikuwa madogo, Yanga nao pia walikubali, ili mwisho wa siku maslahi yawe makubwa zaidi. Chaguo la tatu walisema Yanga, kama kuna timu yoyote inakuhitaji basi njoo nao mezani tuzungumze, tukupe tathmini ya mkataba, tukupe kile ambacho wewe ulichokuwa unakihitaji, na hiyo klabu ambayo wewe iliyokuwa inakuhitaji tufanye nao biashara, mambo mengine yaweze kwenda kwa usalama zaidi. Leo ndo siku ambayo ya majibu na maswali yote ambayo waliokuwa wanajiuliza watu, majibu ambayo au maswali ambayo waliokuwa wakijiuliza watu wa kadha wa kadha kuhusiana na kesi ya Feisal Salum Toto, leo ndo inaenda kujibiwa. Nini ambacho kitakachoenda kujibika, nini ambacho kitakachoenda kuzungumzika hapo baadaye. Hapa tupo maeneo ya shirikisho la mpira Tanzania TFF, na hapa kuna wadau mbalimbali, viongozi wa Feisal mwenyewe, viongozi wa Young African nao pia wameshafika hapa. Kwa mbali kabisa kule naliona gari la Feisal Salum Toto, namuona mwanasheria yake, namuona Fatma Karume, na kwa mbali kabisa kule namuona mtendaji mkuu wa klabu ya Young African Andre Mtine akiwa na baadhi ya viongozi wenzie wakiwa wanajadili kabla ya kuelekea ndani kwenye kikao hicho ambacho kitakachoenda kutoa tathmini ambacho kikao hicho kitakachoenda kutoa dira ama taswira ama mwanga nini hitimisho la kesi hii. Hii ni Shingo TV, tupo hapa nje na hapa bado hawajaingia ndani kuelekea katika kwa kusomwa kwa kesi hiyo ama kwenda kujua kile ambacho kitakachoenda kuzungumzwa hapo baadaye. Nilikwambia mara kwanza wale ni viongozi wa Young African walikiwa wanajadili pale, wakiwa wanazungumza maneno kadha wa kadha, wakiwa wanazungumza wakiwa wanajadiliana, watu wakiwa wamevaa mavazi yao pale. Ni viongozi hawa wakiwa wanapiana kidogo ushauri pale kile ambacho kitakachoenda kupatikana hapo baadaye. Pale ni mtendaji mkuu wa klabu ya Young African Andre Mtine pamoja na viongozi wengine wanasheria wakiwa wanajadili. Na hapa tupo maeneo ya shirikisho la mpira Tanzania TFF. Kwa upande wa Feisal wao wameshafika hapa, na kwa upande wa Yanga nao pia ndo kama hivyo unavyotazama hapo wameshafika hapa. Kinachosubiriwa hapa ni kuruhusiwa tu kuingia ndani ili mwisho wa siku mambo yaende kuzungumzika humo ndani. Kwa mbali kabisa namuona mwanasheria Patrick Simon naye pia yuko hapa akiwa ameambatana na mtendaji mkuu wa klabu ya Young African wakiwa wanazungumza pale, wakiwa wanajadiliana kile ambacho kitakachoenda kuzungumza. Namuona Patrick Simon akiwa amevaa mawani yake mwenyewe akiwa kwa makini kabisa anamsikiliza mtendaji mkuu wa klabu ya Young African Andre Mtine. Kinachojiri baadaye na kitakachoenda na yatakayoenda kujiri hapo baadaye, sisi ni kazi yetu ni moja tu, kusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Shingo TV, popote pale ulipo Tanzania unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram pamoja na YouTube. Subscribe pale ili mwisho wa siku uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako.